Sambala usipoteze tumaini la maisha yako. Ipo siku yatakwisha, usikate tamaa. Sambala usipoteze tumaini la maisha yako. Ipo siku yatakwisha, usikate tamaa. Aliyempa yule atakupa nawe, ikifika wakati. Aliyempa yule atakupa nawe, ikifika wakati. Usichoke, usikate tamaa, Mungu yu pamoja nawe. Usichoke, usikate tamaa.
Mbona leo umelala hivyo?
Sala, utaniua. Haya, vipi kwema?
Una nini leo? Mbona umelala sana mume wangu?
Uchovu tu.
Una mgeni wako nje anakusubiri.
Nani?
Yule rafiki yako uliosema umesoma naye.
Lisa.
Nadhani ndio yeye alikuja juzi.
Mwambie sipo.
Sasa mimi nitamwambia vipi upo wakati nimetoka huko nje nimemwambia upo nakuja kukuamsha.
Haya, ngoja niende. Lisa, umependeza.
Asante.
Lakini safari yetu tumeairisha. Siendi sehemu yoyote. Nishajua lengo na madhumuni yako, wewe unataka kwenda kunitoa kafara.
Sambala. Kafara mtu anatoa damu yake. Yaani baba yake, mama yake, mtoto wake, kaka yake. Sasa wewe ni mmoja kati yao. Kwenye hii dunia hakuna mti unaangusha pesa na hautakaa utukee mpaka dunia inaisha. Na chengine, usione watu wanamiliki majumba, magari, pesa za kwenda hata nje ya nchi kufanya starehe tu. Hakuna mti unaangusha pesa. Kama mtu atatingisha pesa atapata anazozitaka aondoke nazo. Hakuna. Ukitaka kufanikiwa Sambala, ni lazima ubadilishe njia uliozoea kupita siku zote.
Safi. You are correct. Haujakosea hata kitu hiki. Na nimependa maneno yako. Kumbe pesa huwezi ukatikisa, kuna mti zikaanguka, kikikiki zikaanguka. Hapa tupite njia tofauti. Sasa mimi sitaki kupita njia tofauti. Nataka nipite njia inayompendeza Mwenyezi Mungu.
Una miaka 30 ndugu yangu, sio? Lakini Mungu ambaye unamuomba wewe huyo huyo ndio yule ambaye wanaomba watoto wa miaka 21, 20 wanakuwa matajiri, wewe unazeeka na umaskini wako. Ila sijataka kugombana na wewe na sio lazima pia. Kwa sababu hakuna mtu atakwambia siri ya mafanikio yake kama mimi. Hakuna. Kwa hiyo ni msaada tu huo, kama msaada mwingine, ila tusifike mbali. Naomba uchukue hii kitakusaidia. Siku njema sana.
Lisa. Lisa. Hizi pesa zote za nini hizi?
Zitakusaidia siku mbili tatu.
Zote hizi? Lisa, sasa nataka nikuulize swali moja. Pesa na utu ipi bora?
Vyote vina umuhimu kwa wakati wake.
Pumbavu wewe. Chukua wewe kama una zina umuhimu.
Sambala. Namba yangu unayo, sio? Maisha yakizidi kuwa magumu, ukiona umuhimu wangu utanitafuta.
Lisa, namba yangu unayo. Ukiona hujapata mtu wa kumtoa kafara, uongeze hata milioni 70, hata ukinitoa kafara likafa, Mke wangu zitamsaidia, sio 50,000. Mpumbavu mkubwa wewe.
Siku njema Sambala.
Kamwage mama yako. Mke wangu,
Mume wangu,
vipi, umeshaniandalia maji ya kuoga?
nimekuandalia muda mrefu sana. Nimekuamsha muda uamki mpaka alipokuja huyo mgeni. Yaani mpaka anafanya kukupiga makofi. Usingizi wa aina gani ule?
Ni uchovu tu mke wangu. Afu na vitu vingi sana kichwani vinaniumiza kichwa.
Si kawaida lakini.
Najua si kawaida. Sawa basi, naomba nikaoge.
Haina shida.
Nakupenda.
Penda.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
umeona nimepiga tenge lako?
Mwenyewe hatari.
Sio mchezo. Vipi lakini moto moto?
Mume wangu toka muda ulokokea atakuwa ya moto tu bado. Hem, nenda tukaoge bwana.
Haya bwana. Ni kwa nini maisha yangu yamekuwa na majaribu? Ndoto kuhusu Lisa haifanani na maneno yake. E Mungu nilinde na kuniepusha na haya yote ninayoyaota. Ah, Guni.
Guni nini?
Niambie ndugu yangu.
Nikwambie kitu gani? Hapa niko kazini. Tutajua huko maskani sio hapa. Sambala, unakiuka sheria za mtaa. Mwenyekiti alitangaza kwamba biashara zisifanyike kando kando ya barabara kwa ajili ya kuepusha magonjwa ya mlipuko. Lakini hiyo unakiuka taratibu zetu. Unavunja sheria Sambala. Sasa ngoja nikuoneshe.
Guni, Guni, tusifikie huko bwana.
Guni nini? Sambala, mimi niko kazini hapa. Sawa eh? Naomba uniache. Umeharibu kazi mwenyewe kwa sababu ulevi wako. Umeendekeza pombe mpaka kazi umefukuzwa. Unakuja karibu na huku mtaani.
Sawa, hamna neno, haya maisha tu. Guni wewe ndugu yangu bwana. Guni.
Hapa hakuna cha ndugu na nikimeza naondoka naye kwenda kwa mwenyekiti.
Guni, tuongee basi chochote kile. Guni, hebu naomba unisikilize. Wote sisi ni vijana ujue.
Sambala, nikusikilize nini? Umeshindwa kumsikiliza mwenyekiti unisikilize mimi? Hebu twende huko. Au unabisha? Unabisha?
Fike huko Guni. Sala mke wangu, hebu naomba unisaidie kitu kimoja. Nenda kwa mama Aneti. Akuazime japo 70,000, tutamrudishia. Hata kama 70,000 hakuna, 50,000, 30,000, chochote kile. Ili tuweze kujazajaza tuje kumalizana na hili.
Sawa mume wangu. Atatusaidia kweli? Naona kama hii pesa ni kubwa sana.
Naomba unisikilize. Nenda. Tusikubali kushindwa.
Wacha nione.
Naomba uende. Nenda. Sasa mwenyekiti, mimi nishaongea na mke wangu. Ameenda kuifuatilia hiyo pesa. Kwa naomba na mimi uniruhusu niweze kwenda, kwa sababu naamini kabisa peke yake hawezi.
Wewe ushazungumza kwamba umemwagizia mke wako akalete hiyo pesa. Kama kwamba haitoshi, wewe tena unarudia tena unasema Wewe ni kuruhusu uende zako, yani mkeo aende, wewe uende.
Lakini mwenyekiti, lazima tujaribu sehemu nyingi nyingi. Yeye kweli ameenda, kwa hata akikosa kule na mimi naweza nikapata.
Mwenyekiti, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwanza huyu kijana anadharau sana huyu. Anadharau sana huyu kijana huyu.
Mimi nadharau.
Tulia. Tulia.
Mimi naongea hapa ni mgambo wa mtaa. Sawa. Mwenyekiti, kijana anadharau sana. Yale maeneo ambayo tumekataza watu wasifanye biashara, yeye ndio ndiko anapofanya biashara pale.
Ndio. Ndio.
Na kama itoshi, anatupa taka kwenye ile eneo lile lile ambapo tumewafukuza wananchi wengine. Kutupa zile taka pale zitasababisha kuleta magonjwa mlipuko kama kipindupindu.
Kwanza ni kosa la jinai.
Lakini mwenyekiti, kama itoshi, wakati nakuja njiani huyu mwenyekiti alikuwa ananijibu mimi dharau. Anamwambia askari dharau. Mwenyekiti, huyu kijana huyu.
Alafu isitoshe wewe kijana ni kweli unadharau. Unadharau, una kiburi, heshima yako pia huna heshima tuseme. Mimi nimekwisha kukupa onyo zaidi ya mara mbili pale. Lakini kwa kiburi chako tu unaendelea kufanya tu shughuli pale. Tena shukuru kwa sababu nakufahamu wewe tangu bado mdogo, na ninakufahamu wewe kwa sababu familia yako ninaifahamu vizuri. Vinginevyo ungekuwa gereza la Maweni.
Sawa sawa kabisa.
Mwenyekiti, nakubali kosa, naomba mnisamehe.
Askari,
Na mwenyekiti.
hebu ukafanya fanya shughuli nyingine huko.
Naomba unisikilize kitu kimoja. Mimi ni kama mwanao na unanifahamu kwa muda mrefu. Naomba uniruhusu niende nikaitafute hiyo pesa, kwa sababu naamini kabisa mke wangu hawezi kuweza pekee kuipata hiyo pesa. Nimemwagiza sehemu na mimi niende sehemu nyingine,
Na usipoipata je?
siwezi kukosa. Naomba uniamini,
Sawa, kwa sababu mizigo yako iko hapa, nitakuruhusu uende. Lakini bisharti ikifika saa 12 hujaja hapa, usinilaumu. Hakikisha hangaika yako yote ya kutafuta pesa, ikifika saa 12 unakuwa umekuja na pesa hapa. Unachukua mwanaacha pesa, unachukua mizigo yako, unakwenda zako. Na hurudi tena kufanya upumbavu wako pale. Sawa?
na namwomba Mungu na ninaamini kabisa naweza nikalitimiza hili.
Narudia, sitaki lawama na wewe. Haya, nenda zako.
Nashukuru sana mwenyekiti,
Sawa.
nashukuru sana.
Usinishukuru sana, kalete pesa.
Mama ni shoga yangu za saa hizi.
Salama shoga yangu, kwema.
Si kwema shoga yangu.
Nini tena ndugu yangu?
Mume wangu kapata matatizo, amechukuliwa na serikali ya mitaa. Hivi tu asubuhi mgambo amekuja kumchukua.
Ha, kwa sababu gani tena ndugu yangu jamani?
Ile ni biashara yake pale.
Ile biashara mlofunga pale barabarani? Lakini mumeo alishaambiwa na mwenyekiti usifanye biashara pale, hii ni sehemu ya barabara, uruhusiwi kufanya biashara. Sasa kwa nini alienda kuweka pale jamani?
Ndo kula yetu shoga yangu, asipofanya tutaishi vipi?
Ha, sasa mwafanyaje na mumeo tena jamani?
Ndo nimekuja hapa shoga yangu, anahitajika shilingi 70,000. Japo unisaidie hata nusu tu kama unayo shoga yangu. Mume wangu akitoka nitakurejeshea.
Hey, shoga yangu, nilikuwa kweli na hela, nilikuwa na 100,000 hapo ndani. Jana tu nimetoka kumpa mwenye nyumba shilingi 80,000 yake, nimebaki na 20,000 na hivyo ninavyokuambia kesho natakiwa nikapande kwenye kikoba.
Wacha nikamjaribu Mama Rama. Ila hatuna mazoea, sijui kama ataweza kunisaidia.
Atakusaidia, usikate tamaa, we nenda tu, Mungu ni mkubwa.
Wacha nijaribu.
Hamna neno shoga yangu.
Sawa, nashukuru.
Simon, nimekwama, naomba unisaidie 70,000.
Sambala, kumbuka nilikukopesha 30,000 yangu. Ukanisumbua we, ukanisumbua we, ukanipa 10,000, nikaamua kukusamehe iliyobaki. Leo hii unajifanya umesahau, unakuja tena kiunyonge kwangu.
Simon, mbona kumbushia mambo ya zamani? Hebu niangalie mzee, nimechoka. Maisha magumu, sawa, nimekosea, lakini hebu kuwa na moyo wa huruma mzee.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Katika 20,000 iliyobaki ambayo nakudai, utaenda kuongezea kwenye hilo deni lako. Hiyo 50,000 utaenda kutafuta sehemu nyingine.
Simon, kwani nimeamini leo maisha yanabadilika. Leo unanijibu mimi hivyo mwanangu? Kweli Simon?
Kama pombe unakunywa, tumia. Dada mpe pombe nitalipa.
Simon, sina haja ya kunywa pombe. Sina hamu yoyote ya kunywa pombe. Naomba tunisaidie hicho kiasi ambacho unacho.
Sambala, kama kunywa hata mimi pia ninakunywa. Ila wewe pombe uliona ni bora zaidi kushinda kazi. Sasa naomba tusisumbuane.
Sikiza Sala, nikwambie. Shida sio hela mama, au sio? Mimi nitakusaidia kiasi chochote kile unachokihitaji, ili mradi tu ili mambo yaende sawa. Sawa mama? Na hii isitoshe, haya ni maisha tu. Umeona? Na nilikuwa nakuangalia muda mrefu sana. Lakini sasa leo at least tumepata nafasi hii. Yaani sio mbaya tukiitumia kwa leo. Unaonaje hilo mama? Hmm? Usione aibu mrembo. Hmm? Haya ndio maisha mama, au sio? Kwa hivi vitu vingine tutarekebisha tu, wala haina tatizo. Kwa hiyo na hapo nyumbani sio mbali, tunaweza tu tukaenda and then tutarekebisha mambo mengine, sawa eh? Nadhani tunaweza tukaondoka, au sio? Ah, tuanze tu. Nadhani hata soda sasa tutakula siku nyingine. Hakuna shida.
Sambala, taarifa zako zote ninazo. Haina haja mimi nisimulie kilichokutokea wewe, ila kilichokutokea wewe ni funzo kwa wengine. Unachotakiwa usikate tamaa. Unapodondoka unatakiwa unyanyuke, upanguse mikono yako, uendelee na safari. Hayo ndiyo maisha ya mwanaume.
Ni kweli.
Mwanaume lazima uwe mvumilivu ili kuweze kusonga mbele na maisha. Misukosuko ni mingi sana ndugu yangu. Unachohitaji ni kutuliza akili tu. Sijui tumeelewana. Sasa mimi siwezi kukupa wewe 70,000. Nikikupa 70,000 kuna kesho na kesho kutwa. Ila nina uwezo wa kukupa wewe ajira ambayo wewe unaweza ukaendesha maisha yako kupitia ajira hiyo, kama utakuwa umeiafiki. Kwa sababu nyinyi wasomi mnakuwa na matatizo kidogo katika mambo ya ajira, mnachaguaga ajira.
Hapana Faisal, ujue kwanza sikutegemea ujue kijana kama wewe kuwa na mawazo mapana kama hivi. Lakini si unajua mimi nimelelewa katika maadili ya ujasiriamali, kwa hiyo napiga kote kote.
Ni vizuri. Nilipita kwako nikakuta bustani ya mboga mboga.
Ni kweli.
Sasa huwa sisi tuna hoteli, na katika hoteli zetu huwa tunanunua mboga mboga. Hiki kibarua ni bora nikakupa wewe, itakuwa nimekusaidia katika hatua fulani. Bei tunazonunua mboga katika hoteli na masokoni ni vitu viwili tofauti. Mboga za mahotelini ni mara mbili au mara tatu ya bei ya sokoni.
Na nataka kujua kitu kimoja.
Umeelewa? Sawa.
Kwa kawaida nyie katika hoteli yenu mnanunua kichanga kimoja shilingi ngapi?
Kila kichanga kimoja, kile kimoja kile ni shilingi 1,000.
Kichanga 1,000. Kwa hiyo
Kile kichanga kimoja tu
kwa vichanga 30 30,000.
ndio maana yake. Sasa ipige 30,000 mara wiki, wewe utapata kiasi gani?
Kama 210,000.
Sambala, huu ndo muda wako, usione aibu.
Da. Nashukuru sana Faisal.
Kwa hiyo hiyo itakuwa wewe ndiyo kazi yako, lakini shida ni uaminifu. Sambala, vijana wengi uaminifu hawana.
Faisal, wote sisi ni vijana. Mzee, na hasira sana, nishasota sana ujue.
Ni kweli.
Sawa. Lakini hapo hapo Faisal, ujue mimi pale sehemu yangu Sio kubwa sana. Kwa mnaweza mkaniruhusu kama mshataka oda labda kwenda kwenye mashamba mengine kuchukua oda.
Uchukue kwako, usichukue kwako, shida vichanga 30 vitufikie kila siku. Utanunua sokoni, utanunua wapi, bali sisi utuletee vichanga 30 katika hoteli yetu. Kila unavyoonyesha uaminifu na mambo yako ndio yanazidi kupanda na mtaji wako unazidi kukua, kwa sababu hoteli hatuna moja. Tuna hoteli Sahare, tuna hoteli Mombo, Mashewa, kote huko tuna hoteli.
Tafanya kazi kadri ya uwezo wangu.
Hiyo tunavyotaka tufanye kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ngoja nimuite Halima kwanza. Halima! Sambala bwana, masuala ya usafiri usipate tabu.
Sawa.
Halima,
Abe.
huyu anaitwa Sambala.
Sambara.
Kuanzia kesho atakuwa analeta mboga mboga hapa.
Mboga mboga.
Akishaleta mboga mboga hapa, atanipigia mimi simu. Atakuwa anakuletea vichanga 30 kila siku.
Kila siku.
Ukishanipigia mimi simu, nitamtuma mtu. Baada ya kuhakikisha vile vichanga ni 30, utampatia 30,000 Sambala.
30,000. Sawa.
Sijui tumeelewana?
Nimekuelewa kaka.
Sambala, huwa anaitwa Halima.
Sawa, nashukuru kufahamu dada.
Asante kaka. Karibu tena.
Halima, unaweza ukaenda.
Asante. Karibu tena.
Asante dada.
Bro, tumemaliza.